Tusahau watu kusahau.
Yaani ni mitope tu.
Bao mnakuja kutokea mara nyingine hapa Nyamagananya haya.
Kiasi kwamba kwa kweli tunapoongelea humu,
Matope tu.
ingekuwa kiangazi sisi tunawatembeza humu.
Mpaka mbele huko kwenda hivi.
Kwanza mtafika mpaka muone ala kwamba kumbe ndio hivi. Lakini saa hizi mitope mtupu.
Sijui ya maji yaliyonyosa juu sasa.
Chuchuma basi ili uweze kuishuhudia.
Sogea kwanza kweli. Toa mguu.
Huko mlango niliposema huko ulikuwa una nafuu.
Huko wapi?
Huko nako kwenda.
Unafikiri kuna unafuu wa maji haya?
Kidogo nako kule kuna nafuu kidogo.
Hapana, ni asili hivyo hivyo.
Alijazwa Mungu.
Ah, I say. Pango bwana, tuseme ule ukweli. Kuna nafasi kubwa ambapo ukiingia kwa hivi kwenye kona hii unaonekana kama kuna kisiwa hivi cha maji yanaonekana.
Alafu nende hivi.
Hata ukiwa uko ndani unasikia inalia chuma chuma chuma.
Ni michuruziko ya mimaji.
Ai huli yani mchungu, yani enzi inafuja juu.
Ni mimaji.
Inafuja juu.
Lakini ni mapango ambayo yanaonekana
Likubwa. Hiyo lilikuwa na fyungu fingi.
Kubwa, yani ingekuwa kiangazi ndio pazuri. Maana pale mnakuwa mmekauka.
Kwa hili pango ni pango ambalo lilikuwa linajificha watu gani?
Wasee wa enzi hii wa Afrika.
Wa Afrika.
Waafrika walikuwa wanaficha hapa. Wajerumani.
Huko nyuma hata kwenda kuona.
Twende basi.
Toka watoke pale.
Kuliko sehemu gani?